Siasa za kutovumiliana zimeanza kujitokeza huko Migori ambapo Rashid Ronald anatupa taarifa kuhusiana na patashika zilizozuka juzi baina ya wafuasi wa wagombea wa ugavana katika kaunti hiyo.
Barbara Gaddafi katika hospitali ya Level 4 mjini Migori akipokea matibabu baada ya kupigwa kwa mawe ama ukipenda jiwe na vijana waliozua vurugu. Wenzake watatu pia walijeruhiwa katika purukushani hilo.
Tulikuwa kwa stadium. Saa zile tulikuwa tumetoka na gari tukienda Primacy where we do park our vehicle, and on our way to Posta Road, there are some guys who are there with the t-shirt written Ochilo, and they started throwing stone on us. So I was sitting behind the driver when some of the two guys threw stone on us, and they hit on my left side on the stomach, and I'm not feeling okay. And our driver was also hit.
Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Polisi wakabiliana na vijana hao waliokuwa wakiimba nyimbo za kumsifu mgombea mmoja wa ugavana hapa Migori. Walipiga mawe magari likiwemo gari hili. Aidha, walirushia mawe magari ya wanahabari likiwemo hili la NTV ambapo walimjeruhi mwanahabari mmoja. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Migori.